بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Safar mwaka wa 1442, katika darsa ya الأصول الثلاثة الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea الرسالة الثانية katika الأصول الثلاثة، ثلاث مسائل يجب على المسلم تعلمها والعمل بها. Masala matatu ambayo ni wajib kwa Muislamu kujifunza na kuyatendea kazi. Na tuligusia masala ya kwanza na pia masala ya pili mpaka kauli al-musannif rahimahullah أن الله لا يرضى أن يشرك معه أحد غيره في عبادته. قال رحمه الله: لا ملك مقرب ولا نبي مرسل. الله سبحانه وتعالى ni wajib kwetu sisi kufahamu kuwa haridhii kushirikishwa pamoja na yeye yoyote yule katika viumbe wake. La malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. الملك المقرب هو أفضل الملائكة. Malaika aliye karibu na Allah ni yule malaika aliyembora kuliko malaika wote. مثل جبريل عليه السلام وحملة العرش ومن حوله، كما kwa mfano Jibril alayhi salam na pia malaika waliobeba arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala na wale waliokuwa karibu na arshi ya Allah. والملائكة المقربون من الله سبحانه وتعالى، malaika wengineo ambao wako karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. فمع قرب المكان من الله عز وجل وقرب العبادة والمكانة عند الله، لو أشركهم أحد مع الله في العبادة فإن الله لا يرضى بأن يشرك معه ملك مقرب ولا نبي مرسل. Pamoja na kuwa hawa malaika wako karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, na katika ibada pia wana cheo kikubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa wao wamwabudu Allah, hawamuasi. Kwa hiyo wana cheo kikubwa mbele ya Allah. Lau kama mtu yoyote atawashirikisha hawa malaika na Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, fa inna Allah la yarda, Allah haridhi bi an yushraka ma'ahu malakun muqarrab wala nabiyyun mursal. Allah haridhi kushirikishwa na yeyote yule, hata akiwa malaika yuko karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, au mtume aliyemtumiliza kama Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Musa wa Isa wa Nuh wa Ibrahima ulil azm.
Hawa ulul azmi min ar-rusul ambao ndio mitume wa bora, pia Allah subhanahu wa ta'ala haridhi kushirikishwa na yeyote katika wao. La yarda an yushraka ma'ahu ahadun walau kana min afdalil malaika walau kana min afdalil bashar. Allah haridhi kushirikishwa na yeyote yule, hata akiwa yule anayeshirikishwa na yeye ni mbora katika malaika au mbora katika wanadamu. Allah haridhi hilo. فهو لا يرضى أن يشرك معه أحد من الملائكة ولا من الرسل، فكيف بغيرهم من الأولياء والصالحين. Ikiwa Allah haridhi kushirikishwa na yeyote katika malaika wala mitume, vipi wengineo ambao hawajafika daraja ya mitume wa Allah kama mawalii na watu wema? فغير الملائكة والرسل من باب أولى أن لا يرضى الله بإشراكهم معه في العبادة. Wasiokuwa malaika na mitume ni aula zaidi kuwa Allah haridhi washirikishwe pamoja na yeye katika ibada. وهذا رد على أولئك الذين يزعمون أنهم يتخذون الصالحين والأولياء شفعاء عند الله ليقربوهم عند الله زلفى، كما قال أهل الجاهلية ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. Na hapa kuna kuwarudi wale waliowachukulia watu wema na mawalii kuwa ndio waombezi wao watakaowaombea shafaa mbele ya Allah na kuwakaribisha wao karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, kama walivyokuwa wakisema watu wa jahiliya, hatuwaabudu hawa isipokuwa watujongeze karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, yani wasita. Wamezoea katika wanadamu, ukitaka kuingia kwa kiongozi mwanzo pitia kwa nani? Kwa wale watu waliokuwa karibu na yeye. Kwa hiyo wakamfananisha Allah na kiumbe dhaifu, wakati Allah ajua kila kitu, hana haja ya kupitiwa kwa mtu fulani kisha ndio amwambie, bali Allah ni mjuzi wa kila kitu subhanahu wa ta'ala. Wakamfananisha Allah subhanahu wa ta'ala, ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira, na kiumbe ambaye ni dhaifu, ana upungufu mkubwa sana. Kwa hili jambo Allah haliridhii. Na haya maneno waliyosema washirikina wa mwanzo, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, haya maneno ndiyo yale yale wanaoyasema leo waabudu wa makaburi au waabudu wa wafu, wale wanaoabudu maiti. Kwa mfano, wale wanaoomba maiti iliyoko pale Mackinnon Road, mfano, wacha tuchukulie mfano hai. Mara nyingine ukizungumza hivi watu hawaelewi. Wale wanaoabudu yule maiti wa pale Mackinnon Road, wale wanaomuomba, ukiwaambia kwa nini wafanye hivyo, watasema kwa sababu huyu ni walii na sisi tuomba kupitia kwa huyu walii ili afikishe maombi yetu kwa nani? Kwa Allah. Kwa hivyo wawaabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwapelekea sehemu ya ibada, ibada hii ya dua kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wasema nini? Wayaquluna haula'i shufa'auna 'inda Allah. Allah sema qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fi as-samawati wala fil ard subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Akaita Allah hicho kitendo mnachokifanya kuwa nini? Ni shirkun akbar, inayomtoa mtu katika Uislamu, wal billah. Sasa mfanyeje? Muombe Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Wallahi lau kama utakisoma kitabu cha Allah hutopata hata sehemu moja katika kitabu cha Allah kuwa Allah ametuelekeza sisi tunapoomba tupitie kwa fulani.
Bali katika Qur'an utakuta Qur'ani nzima ukisoma utakuta katika suala la dua Allah amewapiga vita washirikina kwa sababu ya kuomba kupitia wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa sababu ya kuwaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili kuwaelekeza wamuombe Allah peke yake. Na aya ziko nyingi sana zinazungumza. Na mitume wa Allah ni dhirwa katika mfano kama huu. Wewe ukitizama Musa alayhi salatu wassalam alipokuwa afuatwa nyuma na Firaun, ashatoka na watu wake, amefika katika bahari, nyuma Firaun, mbele bahari, jamaa zake wakamwambia inna la mudrakun, hakuna pa kukimbia bwana, Firaun ashatupata, wewe umetuleta hapo, umetuadaa tu, tushapatwa. Qala kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Lakini hawa kuburiyun nasema kalla inna ma'i Jailani sayahdin, inna ma'i Aidarus sayahdin, inna ma'i fulan wa allan sayahdin. La, inna ma'i rabbi sayahdin. Allah subhanahu wa ta'ala haombi isipokuwa yeye subhanahu wa ta'ala. Amman yujibu almuttarra idha da'ah wa yakshifu as-su' wa yaj'alukum khulafaa al-ard a ilahum ma'a Allah, a ilahum ma'a Allah. Hawa ambao katika shida wamuomba asiyekuwa Allah ni kama wanapoulizwa a ilahum ma'a Allah, wasema naam, kuna wengine tuwaomba pasi na wewe. Haulai mushrikun, hawa wamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na tena kila wanapopatwa na shida ndio wazidi katika shirki, na ile shirki wanapozidi, hebu mkataze wewe, nenda kasome risala ya yule bwana alisema kuntu quburiyan, yeye alikuwa muabudu wa kaburi huyo, kisha akatubia, akaandika risala nzuri, na sababu ya yeye kutubia alikuwa akiabudu makaburi. Ukisoma tara al-ajab al-ujab utajua ule upotofu waliokuwa nao hawa watu. Wa illa fahum ya'taqiduna anna haula'i la yakhluquna wala yarzuquna wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura. Washirikina wa mwanzo walikuwa wakiwaabudu wale wanaoabudu ili wawakaribishe na Allah subhanahu wa ta'ala, la sivyo wao walikuwa waitakidi kuwa Makureisha hawakusema masanamu ndio waliowaumba, la, wao walikuwa waitakidi kuwa hawaumbi wala hawatoi riziki wala hawamiliki umauti wala uhai wala hawamiliki kuwafufua, hawamiliki chochote, wao wajua. Wa innama qasduhum at-tawassut 'inda Allah 'azza wa jalla, wanachokitaka ni kupata wasita, watu wakati na kati baina wao na Allah. Walidhalika sarafu lahum shay'an min al-ibadati taqarruban ilayhim, kwa sababu hiyo wakawapelekea sehemu katika ibada kujikaribisha kwa wao wale wanaoabudu. Fadhabahu lilqubur wanadharu lilqubur wastaghathu wahatafu bilamwat, wakachinjia makaburi, wakawekea nadhiri makaburi, wakaita wakati wa shida wale maiti wanaowaitakidi kuwa watawaokoa na shida waliokuwa nazo. Hawa wanaomba maiti ni mmoja katika watu wawili. Ima ni mtu yuwajua kama yuwafanya shirki lakini yuwaendelea kufanya shirki, au majnun, ma fi thalith. Ima yeye yuwajua kama yuwafanya shirki pale na yuendelea kufanya shirki yake, au akili yake si timamu. Kwa sababu yule maiti ambaye yuko pale ndani ya kaburi, Allah atuonyesha mambo kuanzia kufariki kwake. Lau kama angelikuwa na uwezo yeye mwenyewe angekubali watu wamoshe maiti. Kama ana uwezo wa kujiosha mwenyewe, kuoga, akaoga akawa msafi, akavaa sanda yake, angelimwambia mtu, angekubali mtu amoshe? Asingekubali. Kwa hivyo ikiwa hakuweza kujiosha kule mwanzo, Wala hakuweza kujivika sanda, nyinyi mkamvika sanda. Kisha hakuweza hata kujibeba kujiweka kwenye jeneza, mkambeba mkamweka kwenye jeneza. Nyinyi mkamweka kwenye mabega yenu, mkaenda naye mpaka kaburini. Kisha basi ashindwe pia kuteremka kwenye kaburi, isipokuwa kuna maiti mmoja nasikia huku kwa jamaa zetu hawa ndio sema alishuka mwenyewe. Sasa ikiwa vituko kama hivi sasa tujaviona, wasema alishuka mwenyewe, hata kuoshwa pia alikuwa yuageuka mwenyewe, ageuka hivi mara hivi. Yani huyu sasa atakuwa extraordinary, huyo hajatokea maiti huyu. Si mmesikia klipu zikizungushwa? Sasa uongo kama huu ndio sisi tuupigia vita, watu kufanywa wajinga. Eti wewe waambiwa maiti alivyokuwa yooshwa yageuka huku mwenyewe, yageuka huku, hata ana kazi. Kisha alipofika kwenye kaburi akashuka mwenyewe, kutabaki mtu pale? Maiti ashuka mwenyewe, alafu mlimwekea na ngazi na kisija akaporomoka. Hadha alkadhibu turkuhu. Sisi tuzungumza maiti kikweli, hata huyo wao pia alikuwa hivi hivi, wakambeba wakamuingiza kwenye mwanandani wenyewe, kisha wakamwekea ubao, wakamfunika kwa mchanga. Pia huo mchanga hakuweza kujifunika nao. Sasa ikiwa mambo yote haya hakuweza kujinufaisha mwenyewe, hivi atakunufaisha wewe na nini? Yeye mwenyewe binafsi yake hajimilikii madhara wala manufaa. Sasa mwenye akili timamu kweli aweza kwenda kwa kiumbe ambaye amemfanyia vitu vyote hivi yeye, kisha akamuomba shida zake. Ewe fulani bwana, nina maradhi sipoi, niponye. Huyo mwenyewe ankufa na maradhi yako, pengine ankufa na hayo maradhi ulionayo wewe, kisha wewe wamuomba akuponye na hayo maradhi ambayo yeye mwenyewe kafa nayo. Si angeanza kujiponya alipokuwa hai? Ndio maana nasema imma yuwajua yeye ni mushrik au ni mwenda wazimu anayeomba maiti. Wallahi haulai majanin. Mwenye akili timamu hawezi kwenda kuomba mfu akamwacha alhayyu alladhi la yamut subhanahu wa ta'ala. Asa semeni waona wale, sisi twasema watu wamuombe Allah jalla fi ula peke yake, asimshirikishwe na chochote. Nyi mwasema watu waombe maiti. Sasa ilikosea nani hapa? Wewe waambiwa muombe Allah wakasirika. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ni mweza wa kila kitu. Katika mikono yake ndiye amiliki riziki, yeye ndiye anayemiliki uhai, umauti, yeye ndiye anayepeleka huu ulimwengu anavyotaka yeye subhanahu wa ta'ala. Na hili hata kufaru Quraish walikuwa wakilitambua. Qul man yarzuqukum minas samai wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله. لا يختلفون في هذا. Allah ndiye anayefanya yote. Kwa sisi tuwaambia watu kuwa acheni vyote hivi vinavyoabudiwa pasi na Allah, muombeni na muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika la subhanahu wa ta'ala. Qala wad-dalilu qawluhu ta'ala wa anna al-masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Al-Imam al-Mujaddid rahmatullahi alayhi, kama tunavyotaja kila siku kuwa kila jambo analolitaja ataja na dalili. Kwa hiyo haya tuliyozungumza dalili yake ni nini? Wa anna almasajida lillah, misikiti sehemu za ibada ni zake yeye Allah. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, basi usiombe pamoja na Allah chochote kile. قال العلامة الفوزان: لا يرضى الله بمشاركة أحد كائنا من كان، وهذا صريح في القرآن والسنة.
Allah haridhi kushirikiana na yeyote yule katika chochote kile anachokifanya Allah na anachostahiki Allah subhanahu wa ta'ala, hana mshirika. Na hili jambo liko wazi katika Qur'ani na Sunna. Lakin liman yaqil wa yatadabbar wa yanbudh at-taqlid al-a'ma, lakini kwa yule anayetia akili na kuzingatia, anayetuplia mbali kuiga kipofupofu, wa ta'allul al-batil, na kutoa sababu za batil, wayatanabbah linafsihi, na mtu anayejitanabahi nafsi yake. والدليل على أن الله لا يرضى أن يشرك معه أحد كائنا من كان قوله تعالى وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Hii ni dalili ya kuwa Allah haridhi kushirikishwa na yeyote yule. Almasajidu hiya buyutullah, misikiti ni nyumba za Allah. Wa hiya almawatin almuadda lis-salah, ni sehemu ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya kutekeleza ibada ya sala. Wa hiya ahabbu albiqa'i ila Allah, na ni sehemu zinazopendeza zaidi mbele ya Allah. Na ndio maana mara nyingi husema vijana wale ambao hawana kazi ya kufanya nje, bora makazi yako yo katika msikiti. Huna kitu cha kufanya, nenda msikitini, kakae msikitini. Kama hutaki kukaa nyumbani kwako, basi fanya msikiti ndio sehemu yako kufanya ibada zako, soma Qur'an, kila kitu fanya pale, sababu ndio sehemu zinazopendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya buyutun adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu, majumba haya Allah ametoa idhni ndani ya majumba haya yatukuzwe na kutajwe jina la Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake. Yajibu an takuna hadhihi almasajid mawatinan liibadati Allah wahdahu. Hii misikiti ni wajib iwe ni sehemu ambayo aabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. La yuhdathu fiha au la yahduthu fiha shay'un lighairi Allah, lisifanyike jambo katika hii misikiti kwa ajili ya asiyekuwa Allah. Fala tubna fiha alqubur wal adriha, misikiti haijengewi makaburi. Fulani ankufa akazikwa pale. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndo alijenga msikiti. Makaburi yashajaa, tamtafutia shamba tumzike kwenye shamba huko. Ikiwa makaburi ya njaa, tutafuta sehemu nyingine shamba kule tukate, tuseme makaburi mapya yeye ataanza kuzikwa pale. Lakini jamaa huzikana msikitini bwana, ndani ya msikiti watu huzikana. لأن النبي صلى الله عليه وسلم لعن من فعل ذلك. Hilo jambo sio sawa, kwa sababu Mtume sallam amewalaani wenye kufanya hivyo. Wa akhbara anna hadha huwa fi'lu al-yahudi wan-nasara, akatupa habari kwa kitendo cha kuzika wafu ndani ya misikiti ni kitendo cha Mayahudi na Manasara. Wanahana an dhalika fi akhir hayatihi wa huwa fi sakarati al-maut alayhi salatu wassalam. Na Mtume sallam akiwa katika uchungu wa mauti atukataza sisi kutokamana na kitendo cha kujenga makaburi ndani ya misikiti ama kujenga misikiti juu ya makaburi. Biqaulihi ala inna man kana qablakum kanu yattakhidhuna alqubura masajid, hadha yaquluhu wa huwa fi siyaq almaut. Mtume salama yafariki asema maneno haya. Wajua, ingelikuwa ameyasema wakati mwingine makhurafa akasema alafu ikafutwa hukumu lakini hamjui, lakini haya ayasema akiwa katika sakaratul maut. Tanabahini, waliokuwa kabla yenu walikuwa wakichukulia makaburi ni misikiti. Ala fala tattakhidhu alqubura masajid, musichukulie makaburi kuwa ni misikiti. Fa inni anhaakum an dhalika, mimi nawakatazeni nyinyi kutokamana na hilo. ويقول صلى الله عليه وسلم لعنة الله على اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد. لعنة يا الله juu ya Mayahudi na Manasara, wamechukulia makaburi ya watu wema wao na mitume wao kuwa ni misikiti.
Sasa hivi kuna watu wanasema lakini hii ilikuwa ni Mayahudi na Manasara. Maana yake wale walilaaniwa kwa sababu hii. Kwa na nyinyi pia mkifanya muingia kwenye nini? Kwenye laana. Hawa jamaa wawaambia watu wao hizi hadithi, lakini hizi hadithi wazitaje hizi? Mshawasikia hata siku moja makhurafi kusomea hadithi? Hizi hadithi katika Bukhari na Muslim hata siku moja zitaje, kwa sababu wao wafanya. Waambieni watajie hizi hadithi. Hizi hadithi ni sahihi pia. Hadithi sahihi hawatajii. Mmekaa mkijenga tu makaburi, wengine mpaka wajenga na stainless steel. Ni mweza kuona nafanya mzaha. Mimi nimeona mwenyewe na macho yangu. Hapa hapa kuna mji kwenye pwani hii yetu ya Kenya, kaburi limejengwa na stainless steel. Yani hilo ndio, na shoka halivunjiki na panga halikatiki. Ule mchezo wa zamani watoto, yani nafikiri walikuwa wakicheza sana, wakaweka kaburi namna hiyo, limejengwa kwa chuma. Yani hapa litabakia liabudiwe mpaka mtakapofikiria nyinyi kuliondoa lini. Chuma imewekwa juu hivi. Salala. Sahaba gani walijengewa kaburi na simiti tu cha chuma? Hata kwa mawe pia hivi akajengewa. Na mimi upenda hawa jamaa wakiambiwa jambo fulani bid'a, mbona Maka pia amshakwenda Madina Baqi' ambao ni sehemu tukufu waliozikwa masahaba wa Mtume sallam ndani ya Madina. Nenda kama utaona kaburi moja tu limeinuliwa limejengewa, moja tu, na wale masahaba. Kiufupi ni laana. Kitendo kama hiki ni laana, waliyadhu billah. Falmasajidu yajibu an tutahhar min athari shirki walwathaniya. Misikiti ni wajib isafishwe kutokamana na athari za ushirikina na athari za ibada za kufur na shirk. Wa alla tuqama ala alquburi au yudfana fiha alamwatu ba'da binaiha, na misikiti isijengwe juu ya makaburi wala wasizikwe maiti ndani ya misikiti baada ya kujengwa. Bal takunu mawatina ibadati llahi wahdahu, bali ziwe ni sehemu ambazo aabudiwa Allah peke yake. Tuqamu fiha as-sala, ndani yake kusimamisha swala. Wayudhkaru fiha ismullah, na ndani yake litajwa jina la Allah. Wayutla fiha alquran, na isomwe Quran. Watuqamu fiha ad-durusu an-nafi'a, na ndani yake misikiti kusimamishwe darasa zilizo na manufaa na watu. Wayutakafu fiha lilibada, watu wafanye i'tikafu, wafanye ibada. Hadhihi hiya wadhifatu almasajid, hii ndiyo kazi ya misikiti. Hawe angalia katika haya tuliyoyataja, mangapi tuyafanya katika misikiti yetu, mbali na ibada tukufu ya swala. Ibada adhimu ya swala watu wakishaitekeleza ndani ya misikiti, basi ni uchache sana kuona haya mengine pia tukiyafanya. Amma an tuqama fiha awthanun tu'badu min duni Allah fahadhihi laysat masajid, hadhihi mashahidu shirkin wa in sammaha ahluha masajid. Ama ndani yake kuwekwe masanamu na makaburi yanayojengwa pale ndani yaabudiwa pasi na Allah, hii si misikiti, hizi ni sehemu za ushirikina. Hata wenyewe wakiita nini? Wakiita misikiti, sehemu za shirki, sehemu za shirki hizi. Kwa ukiona sehemu msikiti umejengwa ndani kuna kaburi kubwa limewekwa pale, ujue lile ni ile sehemu inaitwa maabadi ya ushirikina, si msikiti ule. Kisheria ule si msikiti. Utakuwa msikiti wakati watakapoondoa lile kaburi pale ndani, lakini maadamu lipo sio msikiti. Kwa hivyo, na ikiwa sio msikiti, itafaa kuswali pale ndani? Haifai pale kuswali, kwa sababu ile sehemu ukiswali swala yako haisihi kwa watu ambao wamelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitendo kile walichokifanya. لأن الله يقول وأن المساجد لله أي لا لغيره، msikiti ni Allah, si yote mwingine. ولأن المساجد هي محل اجتماع الناس وتلاقيهم، ni sehemu ya msikiti, ni sehemu watu hukutana.
Waislamu kutana pale ndani kuswali jamaa. Fayajibu an takuna tahiratan min ash-shirki wal bid'i wal khurafat, ni wajib misikiti itahirishwe, isafishwe kutokamana na shirki, kutokamana na bid'a, kutokamana na ukhurafi, khurafat, safishwe kabisa. Sheikh Al-Fawzan anasema lianna an-nasa yatalaqawna fiha al-ilm wal-ibada, sababu pale ndani ya msikiti watu wapokea ilmu na ibada. فإذا وجدوا في المساجد شيئا من الشرك والخرافات تأثروا بذلك ونشروه في الأرض. Wakipata mle ndani kuna ushirikina au kuna mambo ya khurafat pale ndani, watabeba wale waislamu waliokuja kuswali pale na kueneza kwa wengine. Fayajibu an takuna almasajidu mutahharatan min ash-shirki, ni wajib misikiti isafishwe kutokamana na shirki. Wa a'dhamuha المسجد الحرام كما أمر الله عز وجل بتطهيره. Na msikiti mkubwa ambao wa kwanza utakao tahirishwe na mambo kama haya ni msikiti wa Makka, al-Masjid al-Haram. Tizama Allah amwambia nini Ibrahim: وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. Kwa Ibrahim akaamrishwa kutahirisha nyumba ya Allah. Watahhir baiti, uitahirishe nyumba yangu. Tahirhu min madha? Sheikh Al-Fawzan anasema asafishe kutokamana nini? Atahirishe msikiti kutokamana nini? Qala tahhirhu min ash-shirki wal-bid'a wal-khurafat kama annahu aidan yutahharu min an-najasat wal-qadhurat. Usafishwe msikiti kutokamana na shirk na bid'a na khurafat, kama vile wasafishwa kutokamana na najis na uchafu. Sasa ikiwa najis na uchafu msikiti tumeamrishwa tuusafishe, kuna najis kama mfano wa ushirikina. Ushirikina ni najis, mpaka wale washirikina innamal mushrikuna najas, wakaitwa najis kwa sababu ya ndani ya nyoyo zao wamebeba itikadi chafu. Na kama vile kwa mfano barabarani ukitembea, ukiona uchafu njiani ukiuondoa pia nini ile ni sadaka. Sasa njia ya Allah kuisafisha kutokamana na shirk, kuisafisha kutokamana na khurafat na bid'a, mimbabi aula, iwe ni sadaka kubwa zaidi kuliko ile ya njiani. Sababu njiani mtu atajikwaa, aweza kuanguka kweli akavunjika mguu, lakini itikadi yake imesalimika. Lakini mtu akiteguka akiingia kwenye shirki, jamani, kuna usalama tena hapo? Hakuna usalama. Hatari yake ni kubwa zaidi. Faqauluhu ta'ala fala tad'u, tumalizie wakati umesonga sana, tumalizie basi hiyo safha. Faqauluhu ta'ala fala tad'u la nahiya, hapa la ni nahiya kataza. وتدعو فعل مضارع مجزوم بلا الناهية وعلامة جزمه حذف النون. Mwenye kusoma nahwu wanielewa nazungumza nini, sitaki niingie sana kisha watu watoke msikia. لأن أصله تدعون كما كتاجة الشيخ الفوزان تسنجي تاجة. فدخل عليه الجازم وهو لن ناهية، فإنجي جازم كوا حذف النون ndio alama yake. فلا تدعوا أيها الناس مع الله أحدا، msiombe enyi watu pamoja na Allah chochote. La tastaghithu bi ahadin ma'a Allah, msiombe msaada wakati wa shida kwa yeyote yule isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu yuwazama yuwafa maji, ya Jailani, ya Aidarus, ya sijui sahib Makina Road, madad madad, wewe wafa wewe na wafa kwenye shirk. Ukizama hapo ndio ukienda kabisa, maa salama ya akhi, khalidan mukhalladan fi an-nar wal iyadhu billah. Kaan yaqula ya Allah ya Muhammad. Na hii pia utaona katika misikiti ya makhurafi, upande huu umeandikwa ya Allah, upande wa pili umeandikwa ya Muhammad. Ha jamaa hawa, ha ya Allah ya Abdul Qadir, tofauti kwa, hebu niulize tofauti kwa wapi kusema ya Allah ya Muhammad? ايش الفرق؟ Aina الفرق؟
Iko wapi farq mtu akisema ya Allah ya Muhammad? Aina alfarq baina Allah subhanahu wa ta'ala al-Khaliq khaliq as-samawati wal ardh wan nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Aina alfarq? Ya Allah ya Abdul Qadir, ya Abdul Qadir Abdul Qadir Jilani, tofauti iko wapi? Au يقول يا عبد القادر يا محمد أو ما أشبه ذلك، فإن الله لا يرضى بذلك ولا يقبله. Hili jambo Allah halikubali wala kuridhia. Mimi namjua mzee mmoja tukiwa wadogo tuswali msikitini, tena yuadhini msikitini, wallahi alazim, mpaka kwenye swala yake anaoswali takbiratul ihram, watu wasema nini? Allahu akbar, sio? Yeye wasema Muhammadin Allahu akbar. Nakumbuka vizuri sana. Rukuu, si imamu yeye, maamuma, lakini msikiti mzima utasikia imamu akisema Allahu akbar, Muhammadin Allahu akbar. Tayeb, hadha ya'budu Allah au ya'budu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ya'budu man? Hebu tuambieni, huyu mtu amwabudu nani mpaka kwenye swala afikia hali kama hii? Sallallahu alaihi wasallam. وقوله تعالى أحدا نكرة في سياق النهي فتعم كل أحد. Hii ni nakira katika siyaqi ya makatazo, kwa hivyo hapa yaingia kila mmoja. La yustathna ahadun, la malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal wala sanamun wala wathanun wala qabrun wala shaykhun wala waliyun wala hayyun wala mayitun kainan man kan. Hakuna yeyote ambaye tuna ruhusa ya kumshirikisha na Allah vile atakavyokuwa. Fahiya ta'ummu kulla man du'iya min dunillah, kwa hivyo yaingia ndani makatazo haya wote wanaombwa pasi na Allah. Fala tad'u ma'a Allahi ahadan. Fadallat hadhihi al-aya ala anna al-ibadata la tanfa'u illa ma'a at-tauhid. Hii aya ni dalili ya kuwa ibada hainufaishi chochote isipokuwa ikiwa ndani yake kuna tauhid. Wa annaha idha khalataha ash-shirku fa innaha tabtulu, na kuwa ibada ikiingia ndani yake shirki yabatilika. Watakunu wabalan ala sahibiha, itakuwa ni maangamivu kwa yule mwenye kufanya ibada hiyo ya kishirikina. Thumma qawluhu ta'ala wa anna almasajida lillah yajibu an tubna biniyatin khalisatin la yakunu alqasdu min binaiha ar-riya was-sum'a wa takhlid adh-dhikri kama yaqulun wa takunu atharan islamiyya. Hadha kulluhu batil. Pia katika kujenga misikiti iwe itajengwa kwa ikhlas, asikusudiwe yoyote mwingine katika kujenga. Mtu asifanye kwa riaa. Wajenga msikiti riaan wa sum'a, wataka watu wakusikie, au kwa sababu wajenga msikiti ili utajo wako ukae udumu. Ajenga msikiti ataka atajwe mpaka atakapoondoka miaka na miaka ule msikiti fulani. Na hapa haimaanishi ni makosa msikiti kuitwa kwa jina la mtu, kwa mfano masjid fulani. Hili kwa wakati Mtume sallam Masjid Bani Salima, na misikiti mingine Masjid Bani Abdurrahman bin Auf. Kwa ilikuwa msikiti na majina yako haya ya makabila fulani ama ya watu, la bas. Lakini sasa waweza kupigana nafsi yako ukawa na ikhlas, hapa ndio muhimu. Na aula zaidi mtu akiwa hai ule msikiti ujenge asiuite kwa jina lake, sababu mara nyingi ukishauita kwa jina lako tu, basi pale sheitani ndo ana madakhil mengi atakuingilia katika kukutia wewe kwenye nini, kwenye riaa. Mashallah, kumbe fulani anjenga msikiti wa fulani ule anaujenga. Almuhim, misikiti ijengwe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, isiwe wajenga wasema hii alafu itabakia turathi kwa Waislamu, watakuja kunikumbuka baada ya miaka 200 hivi, shaondoka mimi, watakumbuka tulijenga msikiti hapa. Itakuwa hauna chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yote ni batili. Almasajidu tubna lilibadati wa biqasdi alibada, misikiti yajengwa kwa ajili ya ibada na kusudia ibada. Watakunu niyatu fiha khalisatan lillahi azza wa jalla, na nia ya kujenga iwe ni kwa ikhlas kwa ajili ya Allah. Wa aidan tubna min kasbin tayyibin, pia yajengwa kwa chumo la halali.
La tubna min kasbin haram, misikiti haijengwi kwa chumo la haramu. Liannaha lillahi azza wa jal wa inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah hakubali isipokuwa kile ambacho ni halalan tayyiban. Fatubna almasajid min nafaqatin halal, kwa hiyo misikiti yajengwa kwa chumo la halali. Watakunu niyatu baniha khalisatan liwajhi Allah azza wa jalla la yuridu min binaihi madhan min an-nas au takhlidan lidhikrihi au riyaan au sum'atan, fa inna binaa al-masajid ibada wal ibadatu yajibu an takuna khalisatan lillahi azza wa jalla. Kwa misikiti yajengwa kwa pesa za halali, na mwenye kujenga nia yake iwe ni ikhlas kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa ajili ya kusifiwa na watu na watu kumtaja. Na leo manake watu washindana, mtu atajenga msikiti, atajenga mwingine aseme unauona ule wangu unshinda ule, wapendeza zaidi. Yatabahauna bil masajid, kama vile alivyoeleza Mtume sallam katika alama za kiyama. Kila mmoja ajisifu kuwa msikiti wake ameupamba zaidi kuliko mwenzake. Haya ni makosa. Isiwe ndani yake riaa wala sum'a. Ajenge ule msikiti. Kujenga msikiti ni ibada, na ibada ni wajib iwe ni kwa ikhlas, yafanywa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kilichobakia ni masala ya tatu, athalitha anna man ataa ar-rasula wa wahada Allah ila akhiri, ambayo zungumzia alwala walbara. Hayo tutakuja kuyazungumzia insha Allah taala katika vikao vitakavyokuja. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.